أشرقت نفسي بنور من.
Naam, ya ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqab, wassalatu wassalamu ala khairi man istaghfara rabbahu wa anab wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi lmaab, amma ba'd. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ni msamehevu wa madhambi kwa yule ambaye atakayekosea, baada ya kukosea kisha akatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba ya yule ambaye atakayeona ameishi chini ya misingi ya Allah au akamkosea Allah, akaona ni mengi ambayo ameyafanya ya kumfurahisha Allah, anataka kutubia kwake Allah, milango ipo wazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu kwa wale ambao watakayekengeuka sheria zake. Twazitaka sala na salamu zimwendee khairul aliyetaka msamaha kwake Allah, ukweli wa kumtaka msamaha na akatubia kwake Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakayemfuata kwa wema hadi kusimama kwa kiyama. Pia tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wazuri kama hao, Allahumma amin. Acha tukumbushane ndani ya muhadhara wetu ambao tumeandaa katika Masjid Taqwa siku ya leo. Tunaishi min aqwali salaf, tunaishi na maneno ya wema waliotutangulia. Tunazisoma sera za wale ambao waliotangulia wema, waliosifika, waliopambika kwa maadili yaliyokuwa mazuri ya kufurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu, anasema Ali mtoto wa baba yake na Abi Talib, Mwenyezi Mungu amridhie na amridhie zaidi na baba zake, anasema ya kwamba thalathatun la yuqbalu ma'ahunna amalun, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatoyapokea matendo yao. Watu wa aina tatu waelewe ya kwamba watakayoyafanya matendo yao duniani Allah subhanahu wa ta'ala hatoyapokea kutokana na yale ambayo watakayekuwa wameyafanya ndani ya ibada zao. Kwa hiyo tekeleza vizuri upate faida kwenye maneno ya wema waliotutangulia, ambaye akiwa aliyasema Ali mtoto wa baba yake na Abi Talib, Mwenyezi Mungu amridhie na aridhie zaidi na zaidi. Anatukumbusha kwenye maneno yake, anasema ya kwamba watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali vitendo vyao, hatokubali amali zao, hatokubali swala zao, hatokubali sadaka zao, hatozipokea hija zao, ikiwa ndani ya ibada zao wataongeza yale ambayo yako kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha. Jambo la kwanza ambalo mtu atalifanya, ibada yake itaonekana mbele ya Allah ni habaa manthura, ni sawasawa na vumbi iliyopeperushwa mbele yake Allah. Hana faida, hana malipo mbele yake Allah, maadaama atakuwa ametenda kitendo chake na akaitia hili jambo ambalo utalisikia la kwanza. Ndo akatwambia vitatu au mambo matatu Mwenyezi Mungu hatawakubalia matendo yao. Na mtu wa kwanza ni ashirku billah, jambo la kwanza, yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, yule ambaye atakayemlinganisha Ya kumkubali Allah, unamlinganisha Allah sawasawa na Mungu wengine. Maadamu utaitoa sadaka, haujamtegemea Allah, ukamshirikisha Allah, ukamwekea Allah mediateri, hii ibada yako mbele ya Allah ni zero chini ya zero. Ashirku billah. Na aliyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema min akbarul kabairi, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa, miongoni mwa madhambi ya kabambi kabambi, madhambi ambayo utakayafanya yanakuwa ni makubwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza akaashiria Rasuli Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni al-ishraku billah, ni mtu kumshirikisha Allah, ni mtu kumlinganisha Allah na chochote. Bimaana bila ile kazi yangu singeishi, alafu nashindwa kutegemea aliyesababisha ukipate hiyo kazi. Mwenyezi Mungu alikufungulia dunia akaikupa, maana yake ukaona ya kwamba kazi zako, biashara vyako, gari yako ndo bora kuliko yule ambaye aliyesababisha ukaipata hiyo gari. Elewa kwamba utakapoifanya ibada yako umemshirikisha Allah na chochote, hiyo ibada yako Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hataipokea. Ndio maana jambo la kwanza katika madhambi makubwa makubwa ni al-ishraku billah, ni mtu kumshirikisha Allah na chochote, kumlinganisha Allah na chochote. Hii ni shirki ambayo wengi imetanda kwao, na ndio maana madhumuni ya wengi ambao walikuwa wameandaliwa muhadhara hapo chini kwenye soko, kwenye sale hiyo, waje kusomewa dua, sijui dua ya aina gani, wapewe masharti, watu waje na kufuri ndogo. Malengo ya kufuri ndogo, malengo ni nini? Watu waje na ndizi, malengo ya kuja na ndizi ni nini? Watu waje na chumvi ya mawe, malengo ni nini? Watu sijui waje na kitu ya maji, malengo ni nini? Malengo ni nini? Bimaana haya yote ni kinyume na yale ambayo alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mtu wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hataipokea amali yake kitendo chake ni yule ambaye, mtu wa kwanza, aina ya kwanza ni yule ambaye atayefanya amali yake na huku akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Hii ibada Allah subhanahu wa ta'ala hataipokea. Ni wengi ambao tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu kwa kutaka aseme sijui dawa ya bahati, dawa ya mapenzi, watu mpaka tumefikia kwenda kunywa maji ya vizaka, sijui vitu gani, kwa kutaka kwa sema watu wapate bahati, bahati zenu zimefungwa, mwende mkafunguliwe. Yoyote atakayekwenda kumuuliza yule ambaye ni mganga mpiga ramli, ukamuuliza chochote, elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asipokei ibada zako siku 40. Ndio maana wale wote waliokuwa wamezamiria hiyo tarehe 6, hiyo siku ya Jumamosi kwenda kujaza ukumbi kwa hiyo dua, sijui dua ya aina gani, mtu aje na ukufuri mdogo, bimaana walikufunga ili wakufungue bahati zako, sijui nyota zako. Hii ni dua ya aina gani? Kumbe wewe ni mtu wa kwanza au mtu wa aina ya kwanza ni yule ambaye atakayemshirikisha Allah ndani ya ibada yake. Elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataipokea ibada yako. Na haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala atani Jibril alayhi salam fabasharani annahu man mata min ummatika la yushrik billahi shay'an dakhala al-janna. Qultu wa in zana wa in saraqa? Qala wa in zana wa in saraqa. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, hakika mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie, qala, alisema alimjia Jibril alayhi salatu wassalam, akambashiria, akampa habari yoyote ambaye atakayekufa katika umma wako wewe Hakumshirikisha Allah na chochote, hakumtilia Allah mitiateni, hakutegemea kazi, hakutegemea biashara yake, isipokuwa alimtegemea yule ambaye aliyesababisha kupata biashara, ukamtegemea ukamkubali maisha yako mazima bila kumshirikisha chochote. Atakayekufa katika umma wako hakufanya shirki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ataingia mbinguni. Ndio maana waliokuwa na nia hiyo samdi kwenda kwenye ukumbi hapo chini kwa Mwalimu Juma min ajili ya kwenda kuichukua dua kabambi ya kufunguliwa wale ambao waliofungwa, hamna bahati, sijui nini nini, watu mkaenda kupeleka huko, wakaenda kuwala vitu vyenu min ajili ya ujinga. Tuchunguze hiki kitu tukisome. Anatangaza Rasuli Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alimjia Jibrail alayhi salatu wassalam, akampa habari, anamwambia katika umma wako yoyote ambaye atakayemuitika Allah amekufa, ameondoka dunia, hakumshirikisha chochote, hakufanya shirki ya aina yoyote, basi malipo yake ni pepo. Hii ni hadithi ambayo iko mbele yetu. Ndio maana watu ambao watakayemtilia Allah ametiatiri bila fulani mimi singeishi. Mimi nina mkoshi sijui na nini, wewe mkoshi unajua kama mkoshi utoa wapi? Atakaye kuja kusomea wewe dua atoe mkoshi akufungue ni nani? Na Qur'ani yote ni tiba. Itizame tu yakini yako na nia yako ambayo uko nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe atakayekufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi.
أشرقت نفسي بنور من.